Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amekana kwamba kutiwa mbaroni kwa maseneta watatu juzi kulikuwa na uhusiano na mswada wa ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti. Matiang'i alisema hayo alipokuwa akihojiwa na kamati ya seneti inayoshughulikia masuala ya usalama katika kikao ambapo wanahabari walifungiwa nje. Haya yanajiri huku spika wa bunge la seneti Ken Lusaka akikashifu matukio hayo, huku akisema jukumu limo mikononi mwa kamati inayoshughulikia masuala ya usalama katika seneti. Mwenzangu Jane Goira na maelezo zaidi.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alinaswa na kamera akiingia bungeni baada ya kutakiwa kufika mbele ya kamati ya seneti inayoshughulikia usalama. Kamati hiyo ya usalama inayoongozwa na seneta wa Garissa Yusuf Haji iliwazuia wapiga picha kurekodi video huku wanahabari wakizuiwa kuhudhuria kikao hicho. Kamati hiyo ilikuwa imewaita Waziri Matiang'i, Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kuelezea sababu za kukamatwa kwa maseneta watatu Steve Lelegwe wa Samburu, seneta wa Bomet Christopher Lagat na Cleophas Malala wa Kakamega siku ya Jumatatu. Hatua hiyo ya seneta Haji kuwazuia wanahabari imeibua hisia kali, huku seneta wa Elgeyo Marakwet kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter akidai seneta Haji alikiuka kanuni za kamati ya seneti ambazo zitaka kuendesha vikao vyake machoni pa umma. Duru za waliokuwa kikaoni zimeiambia NTV kwamba maafisa hao wakuu katika kitengo cha usalama walikana kabisa madai kuwa maseneta hao watatu walikamatwa kwa madhumuni ya kuwazuia kushiriki kikao cha kujadili mswada wa ugavi wa mapato. Matiang'i aliambia kamati kwamba watatu hao Malala, Lagat na Lelegwe walikuwa na makosa tofauti. Sawa na kinara wa ODM Raila Odinga na naibu rais William Ruto, spika wa bunge la seneti Ken Lusaka amekashifu vikali matukio hayo ya Jumatatu.
Should not have happened that way, especially just when on the eve of a crucial vote, then that creates a bit of suspicion. But let's wait and see what will come out through this committee.
Jane Ngoiri, NTV.